Mazoezi, kula dawa hii, kula kiasi fulani. Akaenda. Baada ya mwezi aliporudi kwa daktari, daktari akamfanyia vipimo vingine. Daktari akamsifu sana, akasema katika wagonjwa wa kisukari ambaye mimi nimewahi kuwatibu, huyu shekhe ni number 1. Lakini huyu shekhe anasema hizi sifa zote za huyu daktari imekuja wakati imeshapita, afya yangu imeshapotea, haiwezi tena kurudi. Na ni kweli, mimi nilipokuwa na afya niliichezea afya yangu. Anasema alikuwa anakula nyama mara tatu kwa siku, kila siku, kuanzia kifungua kinywa asubuhi, supu, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Wali mara mbili kwa siku. Wali, unajua kwa nini wali inakuwa ni hatari Waislamu? Wali itakana tupime sana, tuchunge sana, kwa sababu wali imejaa sukari ndani yake. Ndio unaona mgonjwa wa sukari hafai kula wali. Na wali ile mafuta ambayo inaitumika, hatari yote iko hapo. Pilau imejaa mafuta, biriani ndio imejaa mafuta zaidi, ndio maana wali inakuwa ni hatari. Hizi ni vitu ambayo utakula mara moja moja. Anasema wali, pilau, biriani kwa siku mara mbili kila siku. Anasema ilikuwa ikikosekana wali ndani ya nyumba yake au pilau au biriani, siku hiyo itatokea vita vikuu vya dunia. Lakini leo anakuambia sitaki kuona nyama hata kuikaribia, sitaki kuona biriani, sitaki kula chapati. Nimeambiwa ni vile vitu vya kuchemsha chemsha na ni kile vitu vingine vinanidhuru. Sasa ndo anaanza kuchunga wakati afya yake. Unajua wanasema daktari, ukishavuka miaka 30 tahadhari, usijione bado ni kijana mdogo sana. Vijana wengi hapa ni taaban, hata kuinua mguu mmoja hawawezi. Wana ugonjwa wa kisukari, wagonjwa vijana wana ugonjwa wa pressure. Vijana wengi hata nguvu za kiume hawana. Anapewa mke anashindwa kuzaa naye. Lifestyle yetu Waislamu, namna tunavyoishi, tumezoea vitu ambavyo vinatudhuru sisi na yale yenye faida hatuoni kwamba ni muhimu. Sasa huyu mzee anasema kwa wiki mara moja anamuingia mke wake, na kwa mwezi mara moja. Kwa mwezi mara moja alipoulizwa akasema nini? Akasema kwa mwezi mara moja nakula dawa ya